Umma Hashim Rungwe ameendelea na mikutano yake ya kampeni kuomba ridhaa ya Watanzania kwa kuwataka Watanzania kutumia busara zao katika uchaguzi mkuu kwa kuwachagua viongozi ambao hawatajuta kuwachagua. Amesema katika kipindi cha miaka 5 iliyopita Watanzania wameshuhudia hali ngumu ya maisha badala ya unafuu, na hivyo kuhitaji umakini katika kuchagua chama cha siasa ili waweze kuyafikia maendeleo ya kweli. Richard Katunka ana maelezo zaidi.
Akiwahutubia wananchi wa eneo la Mwanga sokoni mjini Kigoma na kusindikizwa na mvua, Hashim Rungwe amesema Watanzania wanapaswa kumchagua yeye kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuahidi kuchochea kasi ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi iliyokosekana muda mrefu.
Sawa si sawa? CCM ndio imetufikisha hapa tulipo. Maisha mabaya, ukienda hospitali vifaa hakuna. Kweli si kweli? Nesi wana njaa, hawana njaa? Njaa kali sio kali? Polisi wanawazuilia watoto wetu kesi sio kesi? Kweli si kweli? Shauri ya nini? Njaa, njaa mbaya. CCM amewafikisha hapa raia. Raia hawezi kupata mlo wa kutosha. Kweli si kweli? Watoto wetu hawana kazi, kina mama wanahangaika.
Akiuzungumzia mkoa wa Kigoma ulio mpakani mwa nchi za maziwa makuu, Hashim Rungwe amesema endapo atachaguliwa atatumia mazingira mazuri ya kijiografia mkoa wa Kigoma kuondoa umaskini.
Wala hilo halina mjadala. Nchi hii ina kila aina ya vifaa, tuna kila aina ya material, tuna kila aina ya malighafi ambayo ni pamba tunayo hapa. Kwa hiyo mimi nitahakikisha nitapokuwa nimeingizwa pale kuwahudumia. Kigoma kuna kiwanda cha nguo, tutaziuza Kongo, tutauza Burundi, tutauza Zambia. Kwanza sisi hapa tuna bahati kubwa sana, hapa hapafanani hata na Dubai. Hapa kile tutachotengeneza tutauza, tutauza ndani hapa kwa sababu watu wetu hatujaweza kuwavika vya kutosha. Tutauza na soko la nchi za SADC, yaani Kongo, Burundi, Kongo, Rwanda, Zambia, Kenya.
Hashim Rungwe yuko mkoani Kigoma akiendelea na kampeni zake kuomba ridhaa ya kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni Richard Katunka, Star TV Kigoma.